Velvine Nungari anapatikana kwa room ya hoteli, ako uchi, three spinal cord fractures and a ruptured cervix. Velvine alijipataje hapa? Let's find out. Velvine alikuwa comrade pale KU and apart from that alikuwa waitress Destiny Gardens, ilikuwa side hustle time hako shule. Siku moja akiwa shift aliangukia Mbabas, James Kinyua Muremi. Kinyua alikuwanga ni a good customer wa Destiny Gardens. Huyu Mbabas alikufia Velvine. So akauliza Velvine if wanaweza piga sherehe. Velvine alikuwa anapenda sherehe, so hakukataa. So Velvine kuangalia akona ile siku yenye atakuwa free ni 23rd Feb, that is ilikuwa 2021. Hatimaye siku inawadia, Mbabas anachukua Velvine side za Ruiru, wanaingia hivyo Kahawa West, QS Club. Hapa hata hawakukaa sana, wakapiga shots kadhaa za kuset tu mood. Kidogo kidogo wanatoka, wanashika Kamiti Road direct mpaka Kijito Greens. Hiyo sasa restaurant, sasa hapo ndo walipiga sherehe. Ilikuwa saa masaa ya jioni jioni hivi. Sherehe inashika vizuri sana. Velvine anaenjoy, anapiga mapicha, anarecord ma videos. It was a good day for her. Ikifika around 8, Velvine anapigia beshte yake Muthoni simu. Anamwambia mso, sikuje hivi Kijito Greens, man, tupige sherehe. Niko na msee hapa anatuspoil. Muthoni anamshow, aki babe sahi ni late siwezi make, but keep me posted. Like in case of anything uniambie, na ukifika home make sure umeniambia. But before Velvine akate simu, anaambia Muthoni kitu strange. Ukinikosa, piga hii simu mara kama 150. Okay, alikuwa amempigia na new number. Later that night, Velvine na Mbabas wanaingia Sinot Hotel Kahawa West kutafuta room. Kwa CCTV wanaonekana wako in love sana hadi venye wanashikana shikana wakingoja kupatiwa key ya room yenye walikuwa shabook. Na hiyo ndo ilikuwa the last time wameonekana pamoja. The next day morning, cleaners wanaingia kama kawa kupiga shughuli yao ya cleaning. By hii time wana expect kila mtu ame check out. But sasa kufika ile room Velvine na Mbabas walikuwa, man, wanapata scene nyingine hapo heartbreaking sana. Velvine ako chini, ako uchi, analia, ana wail like silent wails, but unafeel ana wail. So cleaners hapo mbio mbio ni kufika kwa manager ku notify him about the situation. Manager bila kupoteza time anapiga simu hosi na anapigia polisi. Velvine akapelekwa hosi, akafanyiwa examination na ndio juu ilikuwa serious, alipelekwa ICU by the way. Reason being alipatikana na fractures tatu za spinal cord na cervix yake ilikuwa imeharibiwa sana. And let me tell you the truth by the way, kama kuna place inakwanga ngumu kupata fracture ni spinal cord. So unaweza jua hii stuff ilikuwa mbaya, the intensity ilikuwa worse. Pia kulipatikana semen deposits, ya hiyo ilikuwa ina prove point alikuwa sexually assaulted. On the other hand, polisi kufika kwa hoteli waliweza kuobtain the CCTV footage na the last person kuonekana na Velvine ilikuwa ni huyo Mbabas. So wanaanza hunt down, wanashika huyo Mbabas. Mbabas kushikwa, aliclaimia alitoka kwa hoteli 10 p.m. ati juu yeye ni married man hangelala huko, so aliacha Velvine apumzike kwa hoteli. Of which pia workers wengine waliconfess wakasema walimuona akitoka asubuhi, like hiyo morning Velvine alikuwa anapatikana. I don't know how, but Mbabas aliachiliwa na bond ya 100K. But some moments later Velvine aliaga, ya akatuacha, and now Mbaba akashikwa tena, now with murder charges.